Ili akapate kukubadilisha, ili akapate kukufundisha, kwa sababu yeye ndio tumeambiwa yeye ndio kiongozi, kwa sababu yeye ndio tumeambiwa ni msaidizi, tumeambiwa yeye ndio mwalimu wa kweli. Haleluya. Kama kuna jambo hulijui, atapata kukufunulia ukaweze kulijua. Haleluya. Kwa sababu mimi jana, kuamkia jana, niliota kwamba kuku wangu mmoja ako na watoto, nikaona kuku mdogo ameshikwa na kunguru. Sasa nikakimbia mbio, nikamfuata yule kunguru akamwangusha yule mtoto. Alipomwangusha sijui kuliendelea nini, maana ni kama ilifutwa huko huko mbele, hata sikuelewa na nikaisahau mpaka nilipoamka na asubuhi nikamwona kijana mwingine pale kwa mwangu, nikamwelezea, nikamwambia ndio nikakumbuka sasa, nikamwambia basi mimi nimeonyeshwa kuna kuku mdogo wangu ameshikwa na kunguru, lakini baada ya hapo hata sikuelewelewa kumeendaje. Nimemfuata huyu kunguru akamwangusha, lakini akawa bado anamfuata, lakini baada ya hapo sikuelewa kumeenda vipi. Haleluya. Basi tukaachana hapo jana asubuhi. Sasa asubuhi nilipokuwa nawaangalia hao kuku, nikaona mmoja kule hayuko. Haleluya. Nikamsikia huyo kijana anapita na huko nyuma, nikamwita kwa jina lake, nikamuuliza, jana nilikwambia nini mimi? Anasema kuhusu kuku. Namwambia eh. Anasema ulisema kwamba amechukuliwa mmoja. Nikamwambia basi mmoja amechukuliwa, kwa sababu walikuwa 10, sasa hivi wamekuwa 9. Haleluya. Kwa hivyo yani nakwambia ya kwamba Roho akiwa ndani yako ataweza kukuonyesha hata mambo ambayo yako mbele yako. Haleluya. Basi ni mimi ni vile sikuchukua hatua, kwa sababu Mungu alikuwa amenipatia uweza wa kuweza kuidhibiti hilo jambo, lakini mimi sikuchukua hatua ama sikuomba, nikakataa hayo maroho ya uharibifu. Haleluya. Sasa ndo nikajua kweli jana mimi sikuomba, nikakataa hiyo roho ya uharibifu, kwa sababu Mungu alinionyesha nayo ikatendeka kweli. Haleluya. Kwa hivyo Roho akiwa ndani yako atapata kukujuza mambo ambayo huyajui. Kwa sababu mimi nilikuwa sijui kwamba leo ama kuku wangu jana kuku wangu atachukuliwa, lakini Roho wa Bwana akanijuza, lakini ni vile sikuchukua hatua nikakataa. Haleluya. Twende hiyo Samueli wa kwanza 11. Tunasomea mstari wa 6.
Na roho ya Mungu ikamjilia Sauli kwa nguvu, hapo alipoyasikia maneno yale, na hasira yake ikawaka sana.
Tuendelee mstari wa 7.
Naye akatwaa jozi ya ng'ombe, akawakatakata vipande, kisha akavipeleka vile vipande mipakani mwote mwa Israeli kwa mikono ya wajumbe, kusema, yeyote asiyetoka nyuma ya Sauli na Samueli, ng'ombe zake watatendwa vivi hivi. Basi utisho wa Bwana ukawaangukia wale watu, wakatoka kama mtu mmoja.
Haleluya. Tunaambiwa Roho wa Bwana akamjilia Sauli kwa nguvu. Haleluya. Kwa sababu walikuwa wametishiwa wale wana wa Israeli ya kwamba kesho yake watakuja watatobolewa macho, kila mmoja atatobolewa jicho moja, ama kila mmoja atatolewa jicho moja. Sasa habari zilipomfikia Sauli, Sauli yeye tunaambiwa kwamba Roho wa Bwana alipoingia ndani yake kwa nguvu, tunaambiwa kwamba akachukua kama ni punda ama ni ng'ombe, akamkatakata vipande na akazunguka kama Israeli yote, akamwambia kila mmoja kesho atoke tukawapige hawa watu, na usipotoka ng'ombe zako nitazifanya kama nilizofanya hii ng'ombe moja. Haleluya. Neno moja tu la Sauli, watu wote wakatii. Haleluya. Ni kwa sababu ya kile ambacho kiko ndani yake. Haleluya. Pia wewe Roho atakapoingia ndani yako, yaani utakapoongea neno moja tu, watu watakusikiza.
Haleluya. Watu watakubaliana na wewe ni kwa sababu sio wewe unayeongea, ni yule ambaye yuko ndani yako. Haleluya. Wakamsikiza Sauli na wote wakatoka wakaenda kupigana na wakawashinda zile nchi zingine. Haleluya. Sijui tunapatana hapo watu wa Mungu. Kwa hivyo utapata kibali utakapopata huyu Roho wa Mungu. Kwa sababu Sauli alikuwa ni mtu wa kawaida, lakini alipojawa na huyo Roho akatoa huo utisho na watu wote wakakubaliana na yeye, na watu wote wakatoka wakaenda kupigana. Haleluya. Nisomee katika kitabu cha Samueli wa kwanza 16 13 hadi 15. Mstari wa 13 hadi wa 15.
Ndipo Samueli akaitwaa pembe yenye mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samueli akaondoka akaenda zake Rama. Basi roho ya Bwana ilikuwa imemwacha Sauli, na roho mbaya kutoka kwa Bwana ikamsumbua. Nao watumishi wa Sauli wakamwambia, angalia sasa, roho mbaya kutoka kwa Mungu inakusumbua. Basi Bwana wetu na atuamuru sisi watumishi wake waliopo hapa mbele yako, watafute mtu aliye stadi wa kupiga kinubi. Basi itakuwa roho ile mbaya kutoka kwa Mungu itakapokujilia, yeye atapiga kinubi kwa mkono wake, nawe utapona.
Haleluya. Huyo ni Samueli alipoenda kwa nyumbani kwa Yese, alipompaka mafuta Daudi, na kwa Roho wa Bwana akaingia kwa nguvu ndani ya Daudi. Daudi alikuwa tu ni mtu wa kawaida. Haleluya. Lakini Roho wa Mungu alipoingia ndani yake, Daudi akabadilika. Haleluya. Mpaka mwisho wa siku tunaambiwa akaja akawa mfalme. Haleluya. Na ile roho ya uongozi ama ile roho ya kibali ambayo Mungu alikuwa amempatia Sauli ikatolewa. Haleluya. Ilivyotolewa ilienda kwa Daudi. Haleluya. Sauli akatiwa roho mbaya, roho ya kumsumbua. Lakini Daudi akapata ile roho ya uongozi, roho ya kutawala. Haleluya. Na mwisho wa siku Daudi akawa mfalme. Haleluya. Ile roho ya ufalme ikatolewa kwa Sauli ikawekwa kwa Daudi, kwa sababu Mungu mwanzo alikuwa amemchagua Sauli, lakini Sauli alipokosea, tunaambiwa hiyo roho ikatolewa ndani yake, ikawekwa roho mbaya ndani yake. Haleluya. Kwa hivyo unapomuomba Mungu pia unaweza kumwambia ile roho mbaya ambayo iko ndani yangu naomba uitoe. Haleluya. Labda hata ni Mungu ndiye ambaye alitia hiyo roho mbaya ndani yako kwa sababu ulimkosea. Haleluya. Kwa sababu Sauli alitiwa roho mbaya na Mungu kwa sababu alikuwa amekosea masharti ya Mungu. Haleluya. Pia wewe ukijijua kwamba wewe ni mkosaji, unaenda kinyume na neno la Mungu, jua kuna roho mbaya iliwekwa ndani yako. Haleluya. Kwa hivyo mwambie Mungu, toa hii roho mbaya ambayo iko ndani yako, unipe ile roho nzuri. Haleluya. Vile ambavyo unataka ndio utamwambia. Kama unataka uongozi, umwambie nipe hiyo roho ya uongozi. Kama unataka roho ya utajiri, umwambie nipe hiyo roho ya utajiri, niondolee hii roho ya umaskini. Haleluya. Kama ni roho ya uimbaji, umwambie akuwekee hiyo roho ya uimbaji. Haleluya. Naye Mungu atatenda, kwa sababu tumeambiwa yeye ndo anapeana nguvu za kupata utajiri, na tumeambiwa roho anapokuja anakuja na nguvu. Kwa sababu hizo ambazo tumesomewa zote Kuhusu huyo roho anapoingia mtu, tumeambiwa anaingia na nguvu. Yaani popote utakapoingia wewe ni mshindi. Haleluya. Kwa sababu ambaye ako ndani yako ako na nguvu. Ndio tunaambiwa kwamba aliye ndani yako ni mkuu kushinda yule wa ulimwengu. Haleluya. Ndio tunaambiwa akiingia anaingia na nguvu ambazo hutaziweza wewe, atakucontrol ama atakuelekeza. Aidha unapenda ama hupendi, utaenda hivyo. Haleluya. Utajikuta tayari umepita na hapo. Labda mahali inasemekana kuna simba hapo, watu hawapiti. Lakini kwa sababu aliye ndani yako kuna nguvu, utajiona tayari umepita na hapo. Mpaka wewe mwenyewe utashangaa after umepita. Nimepita vipi pale? Ama imetendeka vipi hii mpaka nikafanya jambo hili? Pia wewe mwenyewe utajishangaa. Lakini ni yule ambaye ako ndani yako ndiye ambaye amekuongoza. Upende ukatae, amekuongoza. Utajikuta tayari umetenda hilo jambo ambalo ungekuwa ni mwanadamu wa kawaida hungeweza kulitenda. Haleluya. Kwa hivyo tunamhitaji huyu Roho wa Mungu akatutie nguvu. Kama kuna mahali uko na madhaifu na tumeambiwa huyu anaingia na nguvu, ataondoa hiyo madhaifu, atatia nguvu. Haleluya. Tupate kuangalia katika kitabu cha Waamuzi 6:34. 34.
Lakini Roho ya Bwana ikaja juu ya Gideoni, naye akapiga tarumbeta, na Abiezeri walikutanika na kumfuata.
Haleluya. Yaani Roho anapoingia utatenda jambo lisilo la kawaida. Haleluya. Ama watu watakusikiza utakapoongea. Tunaambiwa alipopiga tarumbeta watu wote wakakusanyika na wakamfuata. Haleluya. Yaani utakaposimama utawaambia watu tufanyeni jambo hili, watu wote watakusikiza. Haleluya. Kwa sababu yule ambaye yuko ndani yako ndiye ambaye atawasababisha wale wapate kukusikiza. Haleluya. Kama ni bwanako alikuwa hakusikizi, Roho atakapoingia ndani yako atakupa hicho kibali ama hayo mamlaka juu ya bwanako. Atakuona mtu wa tofauti, atakuona mwanamke unayestahili, mwanamke unayeheshimika. Haleluya. Yaani wazo lako utakalomwambia ataona huyu kweli ameongea kitu. Haleluya. Lakini kama Roho wa Bwana hayuko ndani yako, unaweza kuongea jambo zuri lakini alione hata halina maana. Haleluya. Yaani atakupatia kibali huyu Roho wa Bwana. Haleluya. Tuangalie hiyo Waamuzi 14 mstari wa 5 na wa 6.
Ndipo Samsoni na baba yake na mama yake wakatelemkia Timna, wakafika mashamba ya mizabibu huko Timna, na tazama, mwana simba akamngurumia. Roho ya Bwana ikamjilia kwa nguvu, naye akampasua kana kwamba anampasua mwanambuzi, wala hakuwa na kitu chochote mkononi mwake. Lakini hakuwaambia baba yake na mama yake aliyoyafanya.
Haleluya. Pigieni Bwana makofi. Yaani huyu Roho wa Bwana anakujilia wakati na wakati, kipindi kipindi, ama wakati tofauti tofauti, anakujilia kama uko na shida. Haleluya. Ama kama unamhitaji anakujilia. Tunaambiwa kwamba Samsoni alikuwa akiteremka yeye na babake na mamake. Haleluya. Wakamuona mwana simba ambaye alikuwa akinguruma. Alikuwa anataka kuwavamia. Haleluya. Lakini hatukuambiwa tayari Samsoni alimfuata akaenda kumpiga ama akaenda kummaliza yule mwana simba. Tunaanza kuambiwa kwamba Roho wa Bwana akamjilia Samsoni kwa nguvu. Haleluya. Yaani kama uko katika shida, Uko katika, kuna jambo lako umelililia kwa siku nyingi, muombe huyu Roho wa Bwana aje ndani yako, atapata kukuongoza ama atapata kukutia nguvu, utapata kushinda lile jambo. Haleluya. Ndio tunaambiwa Roho wa Bwana akamuingia Samsoni kwa nguvu na akamshika yule mwana simba akamrarua kama vile unararua karatasi. Yaani ni kama aliona ni kitu kidogo sana. Haleluya. Yaani hakutumia nguvu, kwa sababu yule ambaye yuko ndani yake yuko na nguvu. Alipoingia yule Roho wa Bwana alipoingia ndani yake akamwona yule mwana simba hata ni kitu kidogo, hakumwogopa, akamfuata. Pia wewe hutaogopa. Haleluya. Yaani Roho wa Bwana atakapoingia ndani yako, mwingine hata kusimama hapa kufundisha hawezi, lakini Roho wa Bwana atakapoingia ndani yako hata hutaogopa. Haleluya. Utajikuta umesimama, umeongea ama umehubiri. Lakini baada ya hapo sasa ndio ukitoka utajiuliza maswali. Nimewezaje mimi kusimama pale? Kwa sababu nilikuwa siwezi, hata nashangaa imekuwaje. Haleluya. Hujui, lakini ni Roho wa Bwana ndiye ambaye amekupatia ule uwezo. Haleluya. Kwa sababu hatu Samsoni tumeambiwa ni baada ya Roho wa Bwana ndo akamfuata yule mwana simba akaenda kumrarua rarua. Kwa hivyo pia wewe kama kuna jambo lako ambalo umeona ama kuna kitu chako kinakutatiza, mwambie Mungu, nahitaji Roho wako akapate kunisaidia katika hili jambo. Labda ni mtoto wa shule, umeona mtihani ni mgumu, mwambie Mungu nisaidie nikaweze kupita. Naomba Roho wako akapate kunielekeza jinsi ya kusoma ama jinsi ya kujibu hayo maswali, nawe Mungu atakutendea. Nisomee katika kitabu cha Yohana 14 mstari wa 26. 14 mstari wa 26.
Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu, ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
Haleluya. Tumeambiwa huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu atawafundisha na kuwakumbusha yote Yesu aliyowaambia. Haleluya. Kwa hivyo tunamhitaji huyu Roho Mtakatifu akapate kutufundisha, akapate kutukumbusha. Haleluya. Labda unataka kuzini, lakini Roho atakukumbusha, nilikwambia kwamba usizini. Unataka kuiba, Roho atakwambia kwamba nilikwambia usiibe. Haleluya. Kwa hivyo utapata ile, utajicontrol ama utaona ile shida ama ile jaribu umelishinda ukiwa na huyo Roho wa Bwana. Lakini bila Roho wa Bwana ukienenda kama mwanadamu, utaingia katika hilo jaribu na utanaswa katika huo mtego. Haleluya. Lakini ukiwa na huyo Roho wa Bwana atakukumbusha. Tumeambiwa kwamba atakukumbusha na atakufundisha. Atakwambia hii haifai kwa sababu ukifanya hivi na hivi madhara yake ni haya na haya. Haleluya. Atakwambia uzinifu haufai kwa sababu ukishikwa ndoa yako imeharibika. Uzinifu haufai kwa sababu unaweza ukapata magonjwa. Haleluya. Yaani atakufundisha mambo mengi mpaka uangalie, ni kweli.